Unataka kuwauza wanao. Neno la Bwana limesema fungani malango. Waimbaji, tuje tuimba hapa wimbo mmoja. Tuimbe kijito cha utakaso. Kijito cha utakaso. Bwana atutakase. Jitakase wewe nafsi yako. Umwambie Mungu, naomba kurudi kwenye agano upya. Ninaomba kurudi kwenye agano upya Bwana. Ni kweli kabisa, ishara iko kwenye mfumo wa maisha nayoyaishi kwamba nimeliacha agano. Ni kila nikilia yanayokuja ni nyoka za moto, lakini wewe Bwana umesema ni utazame msalaba wenye agano. Kwa hiyo Mungu, ninaomba kukubaliwa na hilo agano, ili ukijitakasa ndipo jambo la pili tunaenda kwamba kumwambia Bwana, kumbuka agano kwa nchi ya Tanzania. Kisha Bwana, kumbuka agano kwa ajili ya mkoa wa Mwanza. Ulisema kwamba uamsho utaanzia magharibi kwenda mashariki. Mji huu umetabiriwa na Bwana kwa ajili ya uamsho kwa Tanzania na Tanzania kwa ajili ya uamsho kwa dunia nzima. Kwa hiyo mwambie Bwana, sanduku la agano halijawahi toka mji huu, tunaomba ulikumbuke. Jambo la tatu, tutamwambia Bwana sasa leo hii tunayafunga malango ya mji huu. Ukiwa umeshika sadaka yako mkononi, kasome Biblia. Wana wa Israeli walipoambiwa waambie wakayafunge malango wasiyafungue, kama walioenda mikono mitupu, waliambiwa kila mtu atoe mwana kondoo wa miaka 7. Shika sadaka yako, mwambie Mungu, mimi sikulazimishi, ila kwa utaratibu na Yesu alichoelekeza, lazima haya malango yanafungwa. Nakwambia hivi, Bwana ameahidi atakayekuja kuyafungua. Ninasema na wanaonisikia kwenye mtandao, maana tuko live dunia nzima, nasema hivi, wewe uliye Mtanzania kwa ajili ya nchi yako, utakaposhirikiana nasi hapa Mwanza kuyafunga malango ya nchi, Bwana amesema hivi, hata kama atainuka mtawala kuyafungua malango kwa ajili ya miungu yake, hataishi, maana yalifungwa kwa sadaka. Tuimbe huo wimbo. Tuimbe huo wimbo.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anao uwezo kutupa wokovu. Kijito cha
Wema wa Mungu kutupa hii siri. Utashangaa nguvu za Bwana zinakuchukua kukupeleka kwenye kijito cha Bwana. Ninaona kisima cha damu na Yesu amesimama, anawaonyesha watu, ana fimbo, anasema watu wote muingie kwenye kijito hicho, muingie kwenye kijito hicho, mfanyike kuwa agano la Bwana kwa ajili ya Tanzania, mfanyike kuwa agano kwa ajili ya dunia, mfanyike kuwa agano kwa ajili ya Mwanza, mfanyike kuwa agano kwa ajili ya nchi yako, ufanyike kuwa agano. Rabo siki rabo rikasibo rikabasi risikibao ramondaba risika ribosi rikibo rasa riko risi riki ribo risi rabo rika risibasa rimana rakabo resebo rekabo rekabo rekebo. Kijito Bwana, kijito, kijito chako cha damu, kijito chako cha damu tulikiacha, tulikiacha, tulikiacha. Ndio maana tunaota ndoto mbaya, ndio maana magonjwa hayatoki, ndio maana uchumi wetu unapigwa, ndio maana watoto tunaozaa wanageuka. Bwana tuhurumie, tupokee tena kwenye hicho kijito, tupokee tena kwenye hicho kijito, kwenye kijito cha damu, cha damu yako, cha damu yako, lenye agano, lenye agano, lenye agano. Hawa ndio Bwana waliofanya agano pamoja na wewe. Hawa ndio Bwana waliofanya agano kwa damu yako. Hawa ndio Bwana waliofanya agano pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe Yesu. Wote na wanaotufuatilia, wanaotutazama popote walipo, wamefanya agano, wamefanya agano, wamefanya agano, wamefanya agano, wamefanya agano. Ninaona damu kama mvua, ninaona damu kama mvua. Kila mtu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu. Na hapo nyumbani, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu. Unageuzwa leo, unageuzwa leo. Lango lako la ndoto na lenyewe linageuzwa. Malango hayo yanawekewa damu, yanawekewa damu, yanawekewa damu. Unafanywa kuwa agano la Bwana. Yes. Yes. Rabasike. Sikia wewe Mwanza, Bwana amekubali kufanya agano na wewe upya. Amekubali kufanya agano na wewe upya. Amekubali, amekubali. Hilo agano linafanyika, hilo agano linafanyika, linafanyika, ili kila ukiomba uombe katika agano la Bwana.
Rapaseke rabasheke. Ripoteke sakarade. Riposeke shaka. Yes, Lord Jesus Christ. Ripoteke saka. Robo sakarede. Ridosende. Riposeke robo. Robo seke shoko. Riposaka rabo. Leseko rabo seke. Yes, Jesus. Tunaingia kwenye agano sasa. Tunaingia kwenye agano sasa. Tunaingia kwenye agano. Tunaingia kwenye agano. Tunaingia kwenye agano Bwana. Tumekubali sasa kuingia kwenye agano.
Tumekubali kusimama kama walinzi, tumekubali, tumekubali, tumekubali kwa jina la Yesu Kristo. Tunaingia kwenye agano lako Baba, tunaingia kwenye agano lako, tunaingia kwenye agano lako Mungu Baba. Tazama agano uliloliweka juu ya Ibrahimu, watoto walikuta baraka, wakasimama kulinda zile baraka, na sisi tunasimama kwenye ile agano la kulinda nchi ya Tanzania. Malango yote yaliyoko mkoa wa Mwanza, malango yote ambayo adui anapitia mkoa wa Mwanza, tunasimama kama wanajeshi, tunasimama kama askari, tunavaa silaha zote, tunakubali Bwana, tunakubali kusimama. Riposaka yako malango, yako malango Bwana, malango yaliyoko kanda ya ziwa, malango yaliyoko hapa Mwanza, ninasimama kinyume, ninasimama kinyume na kila kitu kibaya kinachopita kwenye malango, maana ulisema uzao wako watamnusuru adui kwenye malango. Katika jina la Yesu naingia kwenye mlango sasa, napenyeza kwenye mlango, napenyeza kwenye mlango katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mazingira yaliyosimama kwenye malango, hatutakubali, hatutakubali, hatutakubali kwa jina la Yesu. Tunakubali kusimama, tunakubali kusimama, tunakubali kusimama kwa jina la Yesu Kristo. Malango, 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 malango yote, malango yote adui anayopetesha, anayopetesha kila aina ya uharibifu, aina ya uharibifu, aina ya uharibifu uliopita kwenye malango, uliopita kwenye malango, aina ya uharibifu wote. Riposaka, riposeke, risaka rabosaka, riposeke. Tazama Yesu anakusubiri wewe. Tazama Yesu anasubiri maamuzi yako. Yesu anasubiri nguvu yako. Yesu anaangalia silaha ulizovaa. Yesu anaangalia silaha ulizovaa. Ingia kwenye malango sasa. Ingia kwenye malango kama mtoto wa agano, mtoto wa agano, mtoto wa agano.
Tunayafunga, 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 tunayafunga haya malango, haya malango, haya malango, haya malango, malango ya mchungaji, maingilio yake yanafungwa, yanafungwa.
Yes! Yes! Tunaikomboa Mwanza, tunaikomboa Mwanza, tunaikomboa Mwanza. Malango yaliyoko ziwani, yaliyoko barabarani, yaliyoko roundabout, kila malango adui aliyotumia, kila malango, kila malango.
Madhabahu zilizokuwa naabudiwa zinaanguka, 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 zinaanguka.
Ripo sheke pasaka, funga malango, ninayafunga malango, madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote zilizokusudiwa hapa kanda ya ziwa, wachawi wote wanaotabika, wanaotambika hapa Mwanza, tazama, tunafunga, tunafunga ya malango, tunayafunga kwa jina la Yesu.
Hazitainuka, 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 hazitainuka. Hawatakaosimama, hawatasimama.
Simama, simama, simama kwenye zamu yako, simama kwenye zamu yako. Naona ushindi juu yako, endelea kuomba. Naona ushindi unaenda kutokea, naona ushindi unaenda kutokea. Mwanza, lopo lese, lopo lese, lopo lese, lopo lekeseke, laposaka, loposa, repe, losekeraba, loposaka, yekesakarabo, yepeseke, roposaka, lesekeraba, leposaka, joposa, rapaseke, rapapapapa, loposeke, jekesaka, orapa.
Madhabahu zinaanguka, madhabahu za Mwanza zinaanguka, madhabahu za Mwanza zinabomolewa, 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 zinaachia roho za watu wa Mungu, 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 za watu wa Mungu. Hizo madhabahu zinaanguka, maana malango yamefungwa, yamefungwa, yamefungwa na makomeo yake yamekazwa, na makomeo yake yamekazwa, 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 yamekazwa.
Malango ya makafara, malango yote ya makafara hapa Mwanza ya laana, rabababa, tunayavunja, tunavunja, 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 tunavunja.
Hayo malango, hayo malango, hayo malango yanafungwa, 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 yanafungwa.
Hawataweza, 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 hawatasimama. Ya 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 ya.
Hayo malango yanaachia.
Hawatasimama, hawatasimama. Na uona uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana unatokea kaskazini, unatokea kusini, unatokea mashariki, unatokea magharibi.
Malango yote, malango yote, malango yote ambayo shetani ameyatumia kukufunga wewe yanafungwa.
Yes. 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 Yes.
Malango yote yanayopitisha ndoto mbaya yanafungwa.
Yanafungwa. Yanafungwa. Yanafungwa. Yanafungwa.
Malango yote yanayopitisha ajali yanafungwa.
Yanafungwa. Yanafungwa. Yanafungwa.
Malango yote yanayoleta magonjwa yanafungwa.
Yanakazwa. Yanakazwa. Yanafungwa.
Mikataba mibaya, uchumi mbovu unafungwa.
Yanakazwa. Yanakazwa. Yanafungwa.
Rapaseke, madhabahu zote zinafungwa,
Yaliyoharibu maisha yako yanafungwa.
zinafungwa. Pakaseke ripoteke saka lipopo riseke roposaka yeseke raba yeseke raba roposaka riposekera rapaseke rapapapapa yenderebeseke mazandara. Oh, naona makusudi ya shetani anafungwa.
Itamkia sadaka yako yenye kufunga malango.
Yatekesaka
Itamkia hiyo sadaka, uifunge malango ili mtu asifungue.
latasa lopoteke loposeke robosakaraba.
Kila atakayegusa haya malango atasimama.
Yes Lord, hakuna mlango utakaobaki, hakuna mlango utakaobaki.
Hayo malango hayatafunguliwa. Hayo malango hayatafunguliwa.
Tunayafunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hayatafunguliwa. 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 Maana yamefungwa nayo yamekazwa na Bwana kwa damu yake.
Naachilia uweza, naachilia uweza. Ufunge malango, yafunge malango, yafunge malango, funga malango, malango yote, malango yote yenye madhabahu za kuzimu, malango yote ambayo madhabahu zake zimejengwa Mwanza, zingine zimejengwa Ziwani, zingine zimejengwa roundabout, yanafungwa sasa, inafungwa sasa, inafungwa sasa, inafungwa sasa, inafungwa, yanafungwa.
Malango ya giza yanafungwa, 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 yanafungwa. Malango ya Bwana yanafunguliwa. Malango ya Bwana yanafunguliwa upya.
Yes, yanafunguliwa.
Malango ya Bwana yanafunguliwa upya na nguvu zake na uzima wake na neema yake na utukufu wake na neno lake na Roho wake.
Lapase laposeke loseke raba jatepa. Tumshinde adui. Pambana, pambana, hebu mshinde shetani. Mwambie shetani aweze.
Hayo malango yamefunguliwa.
Funga malango, yafunge.
Malango ya giza yamefungwa, nayo yamekazwa, nayo yamekazwa na madhabahu zake zimeanguka, zimebomolewa, hazitasimama, hazitasimama, hazitasimama.
Lapa yamefungwa yote, yamefungwa. Mafungo zote zimeanguka, zimebomolewa, hazina nguvu, zimechoma moto, tunazichoma moto, tunaziangusha madhabahu zote na nguvu zote, hazina mamlaka, hazina uwezo, hazina uwezo.
Na yeyote atakayesimama kuzisimamisha hatasimama pamoja na hizo madhabahu kwa jina la Yesu.
Shetani, achilia mji, achilia mji, achilia mji, oh, achilia, achilia, achilia kila malango uliokamata, achia mahali uliposimama, achia.
Yes.
Shetani, shetani, achia mji, achia malango yote. Riposeke laseke ropoteke sakarabo. Madhabahu zilizojengwa ziwa Victoria zinaanguka kwa jina la Yesu.
Madhabahu za giza zinazoabudiwa katika Mwanza zimeanguka, hazitaabudiwa tena, hazitasujudiwa tena, hazitategemewa tena.
Madhabahu zote zilizosimama zinavunjika katika jina la Yesu. Hazina mamlaka, zinavunjwa, zinavunjwa. Zilizokamata mamlaka zinavunjwa.
Madhabahu ya Bwana inasimama upya.
Rapaseke.
Madhabahu ya Bwana inasimama upya na miungu yake imeondolewa.
Yes, inasimama upya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana anafanya hukumu, Bwana anafanya hukumu miungu ya Mwanza.
Rapeteke, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana anafanya hukumu. Roho zote za uongo zinaondolewa, roho zote za uongo zinaondolewa katika jina.
Jesus. Roposeke, roposeke, yosokora repesa, kwa jina la Yesu tunaangusha, tunaangusha, tunaangusha malango yaliyojengwa na kuzimu kupitisha uharibifu, yanafungwa siku ya leo. Madhabahu zote ambazo shetani amezijenga kuingiza ndoto mbaya, kuingiza umaskini na mateso kwenye maisha yako, tunazivunja leo,
Sasa mnisikie tena, mnisikie kidogo, mnisikie kidogo.
tunazivunja leo. Yes.
Tunaenda kuomba dakika 5 kwenda sasa kufukuza ushoga na usagaji na ulawiti na roho zote ambazo zinadanganya watu, Bwana akaziondoe.
Riposa. Yes. Yes. Loseke rabushe. Yes. Akara. Yes, Lord. Jesus. Yes. Yes.
Maana ndivyo alivyosema kwenye Zekaria 13.
Shekerabasa. Roho za uchafu.
Ataziondoa roho chafu katika nchi.
Roho za uchafu.
Roho chafu katika mji huu.
Yes.
Roho chafu katika mji huu.
Zitaondoka.
Zinaondoka.
Zinaondoka.
Zinaondolewa.
Zinapotea.
Roho za uongo zinaondolewa.
Hazitasimama. Hazitasimama.
Roho za uongo zinaondolewa.
Hazitasimama. Roho za ushoga zinaondoka.
Ushoga tunauondoa.
Roho za ulawiti zinaondoka katika jina la Yesu.
Tunauondoa. Tunaziondoa. Tunaziondoa.
Aliyezileta atazirudisha.
Tunawatia watu kiu ya Bwana.
Rapaseke.
Tunawatia vijana kiu ya Bwana.
Malango yote katika jina la Yesu.
Kiu ya Bwana. Kiu ya Bwana.
Kwa jina la Yesu.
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 Inarudi.
Ikombolewe.
Kiu ya Bwana inarudi.
Tunaondoa ushoga. Tunaondoa ulawiti kwenye taifa letu.
Atakayesimama kuyasifu.
Tunaondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunafukuza roho za uchafu zote. Zinaondoka. Zinaondolewa. Zinaondolewa.
Manabii wa uongo hawatasimama.
Zinaondolewa. Yes.
Walimu wa uongo hawatasimama.
Yes. Wa uongo hawatasimama.
Wachungaji wa uongo hawatasimama.
Hawatasimama.
Wainjilisti wa uongo hawatasimama.
Wanavunjika. Wanaondoka.
Bwana amewaondoa kwa ajili ya watu wake waliofanya agano naye, wakasimame, wakasimame kwa jina la Yesu Kristo.
Wanaondolewa. Hawatasimama. Wanaondolewa. Latesaka. Rapasaka. Letesaka. Jesus Christ. Futa, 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 futa. Futa roho zote za uchafu. Ondoa kwenye nchi. Ondoa kwenye taifa letu la Tanzania. Safisha taifa. Safisha taifa.
Kiu ya maombi tunarudisha tena.
Yes. Yes.
Kiu ya maombi inarejea.
Yes. Yes.
Roho ya maombi inarejea.
Yes. Kiu ya maombi inarudi.
Roho ya maombi, roho ya uamsho inaamshwa katika mji wa Mwanza, inaamshwa, inaamshwa tena na madhabahu ya Bwana inasimama na neno lake linafunuliwa na agano lake linathibitika kwa jina la Yesu.
Inarudi. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ratese. Mamlaka yote iliyohusiana na maombi ya Bwana yanarudi tena. Inarudi tena. Inarudi tena.
Katika jina la Yesu.
Mamlaka ya Mungu inarudi tena katika taifa letu.
Katika jina la Yesu.
Mamlaka ya Mungu inarudi tena.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu.
Sekerabasha. Jesus Christ.
Ninakushukuru Yesu.
Asante Yesu. Asante Mungu aliye hai.
Ninakushukuru. Ninakushukuru.
Oh Jesus.
Ninakushukuru.
Ni saa yako.
Ninakushukuru.
Ni saa yako.
Ninaona malaika wanasukuma malango.
Ni saa yako. Oh.
Malango ya uharibifu yanafungwa.
Oh.
Ninaona kitu kama mlima kinaangushwa, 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 kinaangushwa.
Oh. Oh.
Simama kwenye lindo, uyalinde malango hayo yasije yakaharibiwa tena katika jina la Yesu.
Yesu. Robo sakarabasheke. Lo sekerabasana. Oh Yesu, Yesu, Yesu. Neema yako ikasimame Bwana. Rehema zako zikasimame.
Ninakushukuru Bwana Yesu
Yesu, asante.
kwa sababu tumekubali kuwa dhabihu kwako.
Asante kwa majira haya uliowajilia watu wako. Majira yako.
Nasi Bwana tunajikabidhi kwako.
Oh yes.
Nasi tunajikabidhi kwako kuwa agano kuanzia leo.
Yes. Thank you, Lord. Hallelujah.
Malango ya ndoto mbaya na yenyewe yamefungwa kwa sababu nimerudi kwenye agano la uzima wa milele.
Hallelujah. Hallelujah. Oh yes. Landa rabosaka.
Bwana, utajifunua kwenye hilo agano lako.
Desakaradas. Yes. Yes.
Bwana, masikio yangu umeyazibua, nayo yamezibuka, yatasikia sauti yako.
Shakaradas. Rates. Lapaseke. Oh Jesus.
Moyo wangu umekuelekea wewe katika jina la Yesu Kristo.
Rataseke. Lateseke. Raseke rabasheke.
Mungu awabariki.
Taseke.
Mungu awalinde. Mungu awathibitishe katika agano lake. Awathibitishe kwenye agano lake, kwenye madhabahu yake, kwenye neno lake. Ninyi mmekuwa wa kwake, miungu haitasimama, maana Bwana amefanya hukumu, na yeyote atakayesimama kuyafungua hayo malango hataishi kwa neno la Bwana, hataishi kwa neno la Bwana, maana yamefungwa, nayo yamefungwa milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki.
Chapa makofi mbele za Bwana.
Mungu awabariki sana. Jamani, karibuni sasa tutoe sadaka kwa ajili ya kuyafunga malango. Mwenye sadaka yake kwa moyo wa kupenda. Yesu alisema, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Kwa kuwa unaipenda nchi yako, yathibitishe malango kwa sadaka yako, kwa moyo wa kupenda, si wa kulazimishwa. Kwa kuwa unaipenda Mwanza, yathibitishe malango, na yeyote hata yafungua malango hayo, kwa sababu yamefungwa leo hii na Bwana ameyathibitisha.
Hallelujah, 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 hallelujah,
Yes.
hallelujah,
Hey.
hallelujah,
Hallelujah.
hallelujah,
Hallelujah.
hallelujah,
Oh.
hallelujah,
Horrible.
hallelujah,
Yes.
hallelujah,
Yeah. Hallelujah Bwana.
Takatifu, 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 Yesu, takatifu, takatifu, takatifu,
Takatifu.
takatifu, takatifu ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
Takatifu Bwana. Takatifu Yesu.
Takatifu, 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 hallelujah, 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 hallelujah.
Mwaminifu. Mungu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Sadaka hizi, mioyo ya watu wako iko kwenye sadaka hizi. E Bwana, hiyo mioyo imeambatana na malango yaliyofungwa. Kaingia kwenye sadaka zao, ili mioyo yao na malango, e Bwana, upate kuyathibitisha. Asiweko mtu mwenye kuyafungua hayo malango, maana wewe Bwana umesimama kwa agano la milele, kwa agano la milele. E Bwana, nami sadaka hizi nazithibitisha kwako, kwa sababu Mungu Umeagiza hivyo, ndivyo jinsi nasi tumetenda. Na Bwana, watu hawa wote na wale waliotufuatilia na ambao Bwana waliofanikisha mpaka tukafika hapa, Mungu, ninawakabidhi kwako. Bwana, wakathibitike kwa ajili ya mji wa Mwanza, ili mara nyingine tena ukawavute na wale ambao hawajaja hapa wakawe mali yako leo katika jina la Yesu Kristo. Na mji wa Mwanza umekuwa mikononi mwako kuanzia leo. Bwana, hayupo atakaoingilia kwa ajili ya kanisa lako, ninaukabidhi kwako katika jina la Yesu. Umekuwa mali yako pamoja na watu wake, malango yake hayatafunguliwa, maana yamekwisha kufungwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo, amen.